Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2014/15 serikali ilipata misaada au ilikuwa na makisio ya kupata misaada na mikopo ya shilingi bilioni 2,941.5. Lakini katika mwaka huu wa fedha ambao tunajadili bajeti yake, serikali inakisia, ina makadirio ya kupata misaada na mikopo ya shilingi bilioni 2,322.5. Manake ukilinganisha bajeti ya mwaka tunaomalizia 2014/15 na tunaoendea 2015/16 kuna upungufu wa shilingi bilioni 719. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upungufu huu wa misaada na mikopo hii, serikali inaweza ikasema kwamba imepunguza mikopo na misaada, kwamba imeweza kuhakikisha mapato yake ya ndani yanaimarika au vyanzo vyake vya ndani vinaimarika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uhalisia si kweli. Na katika kitabu cha waziri ameeleza kwamba upungufu huu wa misaada na mikopo kutoka kwa wafadhili ni kutokana na wafadhili kutotimiza ahadi zao. Lakini unajiuliza kwa nini wafadhili hawatimizi ahadi zao? Hawatimizi ahadi zao kwa sababu wamekosa imani na serikali iliyoko madarakani kutokana na skendo mbalimbali za ufisadi. Tumeshuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma kulikuwa kuna skendo mbalimbali za ufisadi wa Kagoda, Meremeta, Deep Green, EPA, Richmond na juzi tumesikia swala la escrow. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wafadhili hawatatimiza ahadi zao kama serikali iliyoko madarakani itashindwa kudhibiti, na kwa sababu imeshashindwa kudhibiti masuala haya ya rushwa na ufisadi, lazima misaada na mikopo itapungua. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza kwamba tutapataje, kwa sababu nyingine iliyoelezwa na waziri ni kwa sababu ya kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutokana na hii mikopo na misaada kutokufikiwa kwa wakati. Lakini utapataje, utakuwaje na kasi hii? Kasi ndogo itatokana na kwa sababu fedha za miradi hazifiki kwa wakati na hazipo, na au zikifika zinachelewa sana. Mfano tumeona katika serikali za mitaa fedha hazifiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwamba serikali kama haitadhibiti usimamizi, kama haitadhibiti nidhamu ya matumizi, kama haitapingana na masuala ya rushwa na ufisadi, hata siku moja hatutaweza kufikia kitu mnachokiita uchumi wa wakati. Haitawezekana, itakuwa ni ndoto. Na kwa sababu mmeshindwa, tunaamini Ukawa tukiingia Oktoba, basi mambo haya yataenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tutambue kwamba hata hawa wafadhili ambao tunaenda kuwakopa na wanatoa misaada yao, hizo fedha ni za walipa kodi wa nchi yao. Wanalipa kodi, wanakuja kutusaidia, na ni ukweli kwamba na wao kama nchi tunatambua na wao wanadaiwa. Lakini kama tusipozisimamia, kama ambavyo tumeshindwa, serikali imeonyesha kushindwa, basi haitawezekana kuweza kufikia malengo ambayo mmeandika kwenye kitabu kwa tarakimu tu yakionekana ni mazuri, lakini mwisho wa siku utekelezaji unakuwa haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili utajikita katika sera za mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2014/15 serikali katika bajeti yake ilisema kwamba itakuwa na shilingi bilioni 19,853.3 sawa na shilingi trilioni 19, na mwaka huu iko shilingi trilioni 22. Maanake hapo kuna ongezeko la kama shilingi bilioni 2,642,200. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa tarakimu maanake bajeti ya mwaka huu imeongezeka kwa ongezeko la shilingi bilioni 2,642.2. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maswali ya kujiuliza. Kwani sera za mapato ya mwaka uliopita na mwaka huu zina utofauti gani? Kuna muujiza gani umetokea mtuambie kwamba safari hii trilioni 22 itapatikana, ili hali ukiangalia utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2014/15 lengo halikufikiwa. Mfano tu mdogo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu cha waziri kama nilivyochambua, mapato ya kodi hadi Juni mpaka Juni wanakadiria kwamba watakuwa na asilimia 91. Manake kuna asilimia imemisi kufikia 100. Lakini mapato yasiyokuwa ya kodi hadi Juni wanategemea kufikia asilimia 74. Lakini serikali za mitaa hadi Juni wanategemea kufikia asilimia 78. Manake zote mapato haya ama ya kodi, mapato ya ndani ya kodi, mapato yasiyokuwa ya kodi, mapato ya serikali za mitaa, zote Tunapomaliza mwaka wa fedha inapofika Juni, yote imetekelezwa chini, yani imekuwa chini ya kiwango, lengo halijafikiwa. Sasa kama mwaka 2014-15 tunaomaliza lengo halijafikiwa na tarakimu zinaonyesha, iweje tunapoenda kwenye trilioni 22 ya mwaka ujao itafikiwa vipi? Kuna muujiza gani utatoka? Kuna sera gani mpya ya mapato ambayo mmepata mtaweza kutuhakikishia asilimia hii trilioni 22 itaweza kufikiwa kwa asilimia 100? Kwa hiyo maanake hizi ni ndoto ambazo haziwezi kuweza kutekelezeka. Lakini pia tunajiuliza hivi kuna kitu gani kipi ambacho kimetokea, nidhamu gani mpya kwa serikali ya CCM tuhakikishie kwamba kuna matumizi, kuna udhibiti wa matumizi, kuna ufisadi, kuna udhibiti wa ufisadi, kuna udhibiti wa rushwa? Ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenda kutuhakikishia kwamba trilioni 22 mlizoziandika ni kweli zitaweza kupatikana ili bajeti iweze kutekelezeka? Kwa hiyo bajeti hii mwisho wa siku tunaona haitatekelezeka, itakuwa ni kwenye kitabu kimaandishi kufurahisha tu labda kuelekea uchaguzi na vitu kama hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maswali pia kujiuliza kutokana na sera za mapato kwamba je, uwezo wa serikali kitaasisi kwa maana usimamizi, udhibiti umeimarikaje? Kuna kipi ambacho mtaenda kutenda kutuhakikishia haya yameimarika ili shilingi trilioni 22 ambayo mnasema kwenye bajeti iweze kutekelezeka? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa inatia shaka kwamba haya hayataweza kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukurasa wa 36 wa waziri, hotuba ya waziri ameeleza kwamba makusanyo ya mapato ya ndani yote ya kodi na yasiyokuwa ya kodi pamoja na ya serikali za mitaa itaweza kufikia asilimia 14.8 ya pato la taifa. Lakini ukienda katika ukurasa wa 38 anaeleza kwamba sera za mapato ya ndani katika mwaka wa fedha 2014-15 ni sawa na asilimia 14.3 ya pato la taifa ukijumlisha na asilimia 0.6 ya pato la taifa kwa maana ya mapato ya serikali za mitaa. Jumla utakayopata katika ukurasa wa 19, ukurasa wa 38, mapato yote ya ndani ni sawa na asilimia 14.9 ya pato la taifa. Lakini ukirudi kwenye ukurasa wa 36, mapato yote ya ndani yasiyokuwa ya kodi na ya kodi na ya serikali za mitaa itafikia jumla ya asilimia 14.8. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hesabu tu za haraka haraka ndogo za kujumlisha na kutoa, mimi sio mwana mahesabu, lakini unaona kuna utofauti wa figa kwamba huku ni asilimia 14.8 ya pato la taifa katika ukurasa wa 36, lakini ukienda ukurasa wa 38 unapata ni asilimia 14.9. Ukifanya mahesabu katika hizo desimali asilimia ndogo inayemisi, manake kuna au ongezeko au upungufu wa karibu shilingi bilioni 79.4. Ninaomba majibu ya serikali ya wizara baadaye mkija kufanya majumuisho mtuambie huu tofauti unatokana na nini, kwa nini kuna hili ongezeko au upungufu wa karibu shilingi bilioni 79.9. Maanake tunaweza tukapata mashaka hii fedha imefichika kiaina tu kwa sababu ya kuelekea uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa mwisho unajikita katika mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba ya bajeti kwenye majedwali ukurasa 63 umeonyesha kwamba mapato ya halmashauri yanakadiriwa kuwa ni shilingi milioni 521,879. Hayo ni mapato, lakini unaenda kuona mapato yanakuwa kiasi.
Asante Mheshimiwa Pareso, nikuita.
Sasa siungi mkono hoja.